Angalia. Kama kusema Apostle Mwamposa,
And some say, Apostle Mwamposa,
ufunuo alio nao
the revelation he has, where does he get it?
anautoa wapi? Anautoa kwa Mungu.
He gets it from God.
Sema amen.
Say amen.
Hatumuelewi.
We don't understand him.
Wewe kama unielewi baki nyumbani.
If you don't understand me, do remain where you are.
Mimi nataka wanaonielewa.
I want the people who understand me.
Mungu amenituma kwa wanaonielewa.
God, he sent me to those who understand me.
Wala usilazimishe kunielewa kama unielewi.
Do not force yourself to understand me if you do not.
Sema amen.
Say amen.
Wewe unaelewa, utapokea.
You who understands, you will receive.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Uko tayari kufunguliwa leo?
Are you ready to be delivered today?
Simama waambie watu watano, wape tu hizi ngumi, sio pa ngumi.
Stand and tell five people and give them the feast.
Wasikiliza sasa, please please.
Listen.
Waambie watu watano, wape ngumi hivi.
Tell five people, give them a feast.
Waambie ingia kwenye sherehe ya Yesu amekuandalia.
Tell them, enter the celebration that Jesus has prepared for you.
Waambie ingia, sherehe iko tayari.
Enter the celebration.
Sherehe ya uponyaji, sherehe ya utajiri, sherehe ya mafanikio, sherehe ya kazi, sherehe ya ndoa.
Enter the celebration. Celebration of wealth. Celebration of prosperity. Celebration of work. Celebration of marriage.
Haya ya ya.
Ay, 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 ay.
Wamepewa lakini hawaingii.
They have been given, but they don't enter.
Sema amen.
Say amen.
Nchi ni yao lakini hawaingii.
The country is theirs, but they don't enter.
Petro tembea juu ya maji, amefaulu lakini anazama.
Peter walked on the water. He succeeded, but he's drowned.
Amepewa lakini anashindwa, na Yesu akiwa mbele yake.
He was given, but he fails. And Jesus is before him.
Nitakushangaa.
I will be shocked.
Mwambie jako, nitakushangaa ukishindwa kupona na Yesu yuko mbele yako.
Say, I will be shocked if you are unable to be healed and Jesus is in front of you.
Yaani leo usimshangae mtu akipona, shangaa asipopona.
Today, do not be shocked when someone is not healed. Be shocked when he does not get healed.